Hii ni Mtoro TV.
Watu wa Lut ambao ndio nasema mashoga, wale waliteremshiwa. Kwanza iliteremka radi. Halafu baada ya kuteremka ile radi ilikuja ikang'olewa ile nchi nzima, ardhi yote ya Sadum na Amura na Kamura, ilikuwa miji mitatu ile, ilikuja ikang'olewa yote namna hii, halafu ikabadilishwa. Faja'alna 'aliyaha safilaha, chini juu kulikuwa huku kukawekwa chini. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, kisha tukawanyeshelezea mvua ya mawe yaliyokaangwa na kuchomwa motoni. Kwa ni kwamba kama vile tsunami au kama ile iliyotokea Uturuki hapa karibuni, sawa, ni adhabu. Na unapoona pahala panapopiga earthquake, yani mtetemeko wa ardhi, ujue kuna dhambi inafanyika. Mungu anawazindua, ujue kuna dhambi. Mnakumbuka mwaka jana ilipiga saa 2 usiku hapa Dar es Salaam? Mnakumbuka? Ilikuwa kizaazaa na haikufika dakika moja, ilikuwa sekunde sijui ngapi ile. Nani ulikuwa mtu yuko hapa unajikuta huko hivi. Sawa. Kuna watu wamekimbia bila viatu, mwingine ameshikwa na nguo moja, mwingine yani kwamba Mungu anatukumbusha. Sasa hata haya mambo yanayofanyika, ndio maana ina maana kwamba hata mashekhe sasa, viongozi wa dini, inabidi tuseme, tutoe tahadhari, kwa sababu Mtume anasema balaa likishuka, idha nazala albalaa, likishuka balaa ya ummu saliha wa talia, linampata mtu mzuri na mtu ambaye ni mbaya. Unaona corona ilipokuja iliangalia kwamba kuna mashehe, iliangalia kwamba kuna watu wanaswali? Haikuangalia, ni corona tu. Sawa. Sasa haya ni maradhi, na kuongezeka kwa maradhi na maangamizi haya ni ishara kwamba tuna madhambi. Maradhi yamekuwa mengi mno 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 mno. Pressure, sukari, vidonda vya tumbo, stress, yani wasiwasi, mtu kukosa raha, haya yote ni maradhi. Ukiangalia watu, Mtume alisema mtakapofanya mambo haya Mungu atawaletea maradhi ambayo wenzenu hawajapata kuugua maradhi haya, ambayo hasa ni zinaa na kusagana. Sawa. Sasa hivi sasa uzinifu kitu cha kawaida, kusagana ndio hivyo sasa. Kuna wanawake wanawaoa wanawake wenzao na kuna wanamume wanaolewa, na katika jiji hili la Dar es Salaam na Tanzania kuna wanamume wanafungishwa ndoa wao kwa wao, wanaoana wao kwa wao. Sasa tunafanya nini? Acha hapo, hujaangalia kwenye madawa ya kulevya, kuna mirungi, sawa. Siku hizi wanaita tishu au zarba, wenyewe wanaita zarba, watu wa mirungi wenyewe wanaita zarba, Kenya wanaita mogoka, sawa. Kuna oxygen, unajua oxygen?
Vizuri, lakini nilitakiwa kupata elimu nilibahatika dakika za mwisho.
Oxygen unajua?
Ile sio naweka pwani sijui.
Wanaweka puani.
Lakini ilionyesha nilikuja dakika za mwisho wakati unaelezea.
Bangi. Ukisikia oxygen unajua bangi, sawa. Alafu kuna uji wa muogo, unajua uji wa muogo? Gongo. Kuna sanitizer, alafu kuna double kick. Yote ni majina ya pombe. Nyie hamjaona hata kuna magari yanasambaza yameandikwa double kick? Na ile ni pombe, ni pombe hatari, ni double kick kweli kweli. Kiatu unakiona hapa lakini hukioni na huvai. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Isipokuwa tu ni kwamba ni kila Mtanzania, Muislamu na asiyokuwa Muislamu, akae imara na watoto wake kama hawa. Tukae imara sana tu.
Hatari sana sana sana. Ikiwa hapana budi, rafiki asiyejulikana nyumbani wa mtoto wetu, kwa mfano kama huyu, hatakiwi kuja nyumbani ikiwa hapana budi. Kama ni kuchukiana, tuchukiane. Wewe unajua kama kuna ndoa hasa Dar es Salaam na baadhi ya mikoa, sawa. Na kuna watoto wa kiume hapa Dar es Salaam wanaongeza makalio hapa Dar es Salaam wapo. Ukiliona shosti kabisa linavyotembea, dem dem kabisa, mtoto la kiume. Lakini hapa Dar es Salaam na mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, kwa taarifa yenu wanamume wenzangu, baadhi ya harusi za Waislamu mabi harusi wanapakawa hina na mashoga. Hii sahihi, wanapakawa hina na mashoga, ndio wanaopakaa hina, na huku zinapigwa nyimbo wanacheza. Kuna holi moja ilipigwa ngoma za harusi, taarabu taarabu zimeimbwa nyimbo, walikuwepo mashoga, walipiga show ya kukata viuno, wanawake walibaki wasema ah, wanawake wakapiga goli 3-0, wameshindwa wanapocheza zaidi ya wanawake. Tunafanya nini?
Hii ni Mtoro TV.